Natamani tuwafahamu wale ambao walikuwa wameanzisha kazi hapa. Tuanze na mama yetu. Mama, najua utakuwa na muda, tunakuomba uje hapa mama. Halafu tunaomba mama Mkandawile, tunaomba na familia Waya pia. Tunaomba mama Mgaya. Sasa huyu mama kae hapa. Huyu mama amesimama kwa niaba mzee wetu alishatangulia kwa Bwana na alifanya kazi kubwa sana. Unajua leo niwaletee mpaka ile basikeli alikuwa anabebea simenti. Sasa nimechelewa tu, maana ipo. Siku moja nitawaletea muione. Ni Phoenix. Mama, tunatambua sana huduma yako. Mama, kama unasikia kuchoka, kama anaweza kukaa kae. Ukiona kuchoka unakaa. Tunatambua sana huduma yako. Hapa kuna watoto na wengine wa bibi. Mungu akubariki sana. Na tunatambua kazi mliofanya na jinsi ambavyo mlitoka na mzee mbali. Kwa kweli leo tuna haya matunda yote haya ni kazi ya mama pamoja na mzee. Sasa tunasema kwa nini tunasema sana mama? Ina maana kwamba huduma yote ya baba lazima kuna mtu aliyekaa nyuma aliyekuwa sahihi. Kwa hiyo tunatambua sana mama yetu kwa kazi kubwa. Nyinyi wengine ni bibi, amefanya kazi kubwa sana. Na wakati mwingine wageni alikuwa anapokea pale nyumbani. Wageni walikuwa wanakuja kulala, tofauti na miaka kama sasa tunapeleka nyumba kulala wageni. Lakini wahubiri wote walikuwa wanalala pale. Hata kina mzee Magembe hawa, wakina nani walikuwa wanalala pale. Kwa hiyo mama tunatambua sana. Lakini huyu moja moja ya mafounder Mama Mkandawile, ama tulikuwa tunamuita Mama Mkandawile ni Mama Nyoni. Na Mkandawile Manyoni. Naye ni mmoja ya wale ambao walitoka na mzee pale Jerusalem Temple. Yeye bado yupo, Mungu amempa na miaka ya kutosha hapa. Unapomwona hivi, ana miaka 70 hapo alipo. Mungu amempa miaka. Lakini hii ni familia ya Michael Waya. Huyu ni mke wa marehemu Michael Waya na huyu mtoto wao wa kwanza. Yule Michael Waya ndio alikuwa katibu wa kwanza wa kanisa hili na mzee wa kanisa. Alifanya kazi nzuri sana kwa muda mchache ambao Mungu alimruhusu kuwepo. Unajua kanisa hili pia limepitia kwenye maeneo magumu, watu wazuri walitangulia kwa Bwana. Nafahamu tulikuwa na mzee wetu Kasumo, alikuwa mtu mzuri mpaka leo tunamkumbuka. Utasikia hapana Tobiasi usifanye hivi, nendeni nendeni, njooni njooni, Mgaya mbaya sana. Hivyo tulimuelewa mzee wetu. Lakini pia tuliondokewa na Michael Waya, alikuwa mtu mzuri sana, mwenye kazi nzuri sana, alifanya kazi na waliweka misingi mizuri, lakini haya hawakuyaona, wamelala. Kulikuwa na Mgaya, mama Mgaya hajarudi, fanya kazi nzuri sana. Mimi napookoka ndio walikuwa wananifuatilia nyumba kwa nyumba, ile man to man. Unajua wakati ule mtu unafuatiliwa mpaka unachanganyikiwa. Wamemaliza. Sasa hivi kizazi cha karibuni tumeondokewa na watu wazuri. Tuna Dr. Naiman, alikuwa mzee wetu wa kanisa ambaye mama yuko pale, fanya kazi nzuri sana. Amemaliza mwendo. Lakini yuko mama mchungaji Tambikeni, alikuwa chombo kizuri sana, fanya kazi vizuri sana. Amemaliza mwendo, amelala. Lakini hawa sadaka zao, zaka zao bado zinapiga kelele mpaka kesho. Sawa? Ndio maana tumeweka historia kwamba hatutawasahau. Wamefanya mchango mkubwa. Siku tukimaliza mwendo wa sisi tutakutana nao huko, kwamba tulipokea tukapokea pokea, na sisi tukimaliza tumemaliza. Lakini na mzee Mgaya naye ameshatangulia, na wengine wengi kina mchungaji Mwakajila walishatoka, lakini nao walifanya kazi nzuri sana. Sitawataja majina yote. Kwa hiyo hawa tunatambua jamani kwamba nyinyi ni watumishi wazuri. Baadaye kuna kitu inabidi tufanye kwa mama, alafu taangalia. Jamani, Mungu awabariki sana. Tunabarikiwa na nyinyi, barikiwe sana. Asante sana. Haya ndio watu. Wewe ulikuwa umezaliwa humu wakati ni wewe au umezaliwa humu wapi? Unasema hapana, tumekubaliana. Amina. Asante Mama Mgaya, Mungu akubariki sana. Huyu ndio alikuwa mzee Mgaya, alikuwa mzee wa kanisa, baadaye akawa mchungaji. Sasa huyu ndio katibu alikuwa mwazina. Okay, katibu alikuwa nani?
Na mwimbishaji wa sifa. Walikuwa wanaimbisha wote hao na wewe. Kwa hiyo alifanya kazi kubwa sana. Najua wakati ule watu walikuwa wanafuatilia sana. Mimi nilifuatiliwa sio kawaida. Sasa kizazi kikazaliwa. Mungu awabariki sana. Tutaendelea kuzungumza baadaye, naomba muweze kukaa.